Ya watu kulalamika Alikiba ndio ananufaika na hizi kolabo za wasanii wanaotoka kwa Diamond, kwa mpinzani wake, kwamba wanamwambia Alikiba, kwa nini wewe huwa unakimbilia wasanii ambao mpinzani wako kawatengeneza, badala na wewe utengeneze wasanii wako wao wakubwa?
Alikiba na Harmonize wameachia one of the most exciting collabos in 2026. Utanionea ni si featuring, ni collaboration kati ya Kings Music na Konde Gang, Alikiba and Harmonize. So, song inakuja na so much to talk about, a lot to talk about. Wengi wakisema mbona inakuwa rahisi ama Alikiba anapenda sana kufanya collab ama recently amependelea kufanya collab na wasee ambao wametoka WCB. Unajua Diamond amekuwa one of his long time rivals kwenye music industry. Tuweze sema beefing, but kumekuwa na hiyo rivalry, like imeweka game ya East African, particularly Bongo Flava, on the map for a long time. So wase wengi wanasema ni kama relevance ya Alikiba inashuka na ndio maana ameamua aanze kufanya collaboration former artist wa WCB ambayo inamanajiwa na Diamond Platnumz. Ni kwamba ni ile wakati umepata the enemy of your enemy, na mnaamua sasa mumalize ule enemy mwingine. Though Diamond haja release ngoma recently, but imeonyesha kwamba the collab ya Mbosso, the collab ya Harmonize inaonyesha kwamba Alikiba kuna point anajaribu kuprove. That's according to what people are saying online, especially on the Tanzanian media na pia wadau wa mziki tofauti. When we also look at the collaboration Utanionea, wengi pia wanamponda sana, wanampiga sana Zombie Estokiz for the beat inaka a bit, watu wanasema kwamba hiyo beat kuna vile washaisikia na maybe the beat ni ngoma fulani ya Mario alifanya producer Black. Wengine wanasema Estokiz recently amekuwa akirudia beats kama creativity imefika mwisho. Yote amesema kuhusu Estokiz. You guys can go and check it out and see if this really Estokiz sound imeanza kuwa ama ni vile imechezwa sana pia kwa akili za watu, so the more ana play the more watu wanadhani anafanya the same thing again over and over again. That basically if you it's not bad as long as it's your sound, you see. Kama amesample Black sijui, but you guys go and listen. Kuna ngoma fulani ya Mario, Black ameproduce, Harmonize and Alikiba. Inasemekana kulingana na watu wengi this is a good song but it's not a hit song, ya kwamba ni kama watu wameogopeana na ni kama ukiweka superstars in a studio they don't produce a hit song, especially in the bongo market. Inakuanga either a superstar na mse mwingine ambaye ako chini itaproduce a hit song, but ukiweka heavyweights kwa same studio na record, basi hawata produce a hit song. And wengi wamesema the two verses za artist wote is not the best they could do because kila mtu anajua uwezo wao and so a lot of stuff is going on. I don't know what you think about Harmonize featuring Alikiba, Utanionea. I got a lot of updates for you. Mitambo tu imesumbua kidogo, but I'll be shooting something for you. We discuss entertainment. This is presenter NIZZ to the OH, your entertainment high priest Nizo. Peace out.